Kifo chake kinajiri miezi kadhaa baada ya kufurushwa kutoka msikiti Sakina na vijana walioshiriki mafunzo ya Kiislamu yenye itikadi kali, jambo lilombidi kuyahama makazi yake pamoja na familia yake hadi Likoni alikoishi hadi kifo chake hii leo alfajiri alipokuwa akielekea msikitini sala ya asubuhi.
Akahamia Likoni, ndipo hapo hapo mauti yake yakamfuata. Kwa hiyo mzee alikuwa akiishi kwa wasiwasi, na wasiwasi wake mkubwa hatuwezi kusema mtu yoyote, lakini ni vijana ambao pengine wana hamasa zaidi katika dini na kuwachongea watu wengine ambao wanafikiria vibaya.
Inaaminika kuwa awali Sheikh Idris alikuwa ametangaza kuwa maisha yake yalikuwa hatarini na hata kupata jumbe za kumtishia maisha baada ya kujitokeza kinagaubaga kupinga mafunzo ya kutatanisha ya dini ya Uislamu kaunti ya Mombasa. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa alisema kuwa polisi wameanza kuwasaka washukiwa wa mauaji hayo.
Based on the suspicious characters who were seen there. As we speak now here, operation imeanza na tungependa kwamba itakuwa sustained until the culprits are brought to book.
Mbunge wa Kisauni Rashid Benziba aliungana na Waislamu katika hifadhi ya maiti ya Pandya na kutoa rambirambi zake akitaka waliotekeleza mauaji hayo kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali, huku baraza la maimam likiongozwa na mweka hazina wake Omar Hassan likikashifu vikali mauaji hayo.
Before I begin, I'd like to request all of us just to be upstanding for 1 minute in memory of Sheikh Idris, a man who has worked hard. This government stands for all. Be you Christian, be you Muslim, be you Hindu. We stand for all. But we will not allow a few to threaten the peace and the security of others.
Sheikh Idris alifariki akiwa na miaka 64, alizikwa katika makaburi ya Kikowani mwendo wa alasiri hii leo, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga akihudhuria mazishi hayo.
Jukumu ya serikali ni kulinda maisha na mali ya binadamu. Bila hiyo hakuna haja ya kuwa na serikali. Kwa hivyo mimi ningerudi tena kupendekeza kwa ndugu zangu, tuketi chini tuongee.
Sheikh Idris amewaacha wake wanne na watoto 25. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.